Sometimes we must be hurt in order to grow.
Kuna wakati lazima tuumizwe, tupitie machungu, tupitie mabaya, tupitie majaribu, tupitie moto ili nasi nao tukue. Utakapotoka katika ile moto, hautakuwa umechomeka, utakuwa umejisomea kitu.
Sometimes we must fail in order to know.
Lazima saa zingine uanguke, uanguke, ukose, ukose, unajua ukose kabisa ili ujue.
Ndio. Sometimes we must lose in order to gain.
Kuna wakati lazima sasa tupoteze kabisa ndio tupate.
Ndio. Namalizia kusema pale, because some lessons in life are best learned through pain.
Kuna mafunzo mengi katika maisha ambayo utayasoma tu na kuyajua
Kabisa.
kwa kupitia uchungu, mateso, dhiki, moto.
Kupitia mateso, dhiki. Kabisa.
Unaweza kuwa unapitia moto yako sahi, unaweza kuwa unapitia machungu yako sahi.
Ndio. Ndio.
Uliwekeza pesa kwa biashara, biashara imeanguka kabisa.
Ndio. Ndio.
Usilie kuwa biashara ilianguka, ulijionea ni makosa gani ulifanya biashara ikaanguka.
Ndio. Ndio. Kabisa.
So next time ukijaribu kuiamusha ile biashara, sasa unajua sitafanya hii, sitafanya hii, na sikufanya hii, sikufanya hii.
Biashara. Yes. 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 Kabisa.
Unanipata?
Kabisa.
Na utastukia tu umenawiri.
Kabisa.
Unanipata?
Kabisa.
Uko katika uhusiano tu na mtu, ikawa ni mtu ambaye ulimpenda kabisa, lakini mambo mengine haukuwa unajua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haukuwa unajua kwa huyu jamaa labda alikuwa ameoa kabisa, huyu jamaa alikuwa na mambo yake kabisa.
Kabisa. Ndio.
Unapopata kujua mtu ambayo tayari umeweka roho yako kwake kabisa, inakuwa ni uchungu ambao umepitia.
Ndio. Ndio.
Ukiingia katika mahusiano mengine, kuna mengi tayari umejifunza, so utakuwa unajiuliza, je, huyu mtu ni kama yule, huyu ni mtu signs.
Ndio. Ndio.
Utakuwa umeona signs mapema, ukasema wewe si kama yule mwingine na niko na wewe
Ndio. Tena kwa mpigo zaidi. In short, katika safari yoyote ile maishani, kwa mfano kama kuna safari ya mimi na kuna mfano fulani nataka niutoe.
kabisa.
Mmoja wa marafiki zetu tu ambaye yeye anapenda kwenda Malindi holiday. Hivi majuzi nikamwona, nafikiri ilikuwa ni last year December, akiwa anaenda Malindi, ama ilikuwa ni Easter ya mwaka huu, akiwa anaenda Malindi kupitia njia ambayo nilikuwa sijawahi kujua kabisa. Anaingia kwa, anapitia na wanyama pori pale, akifika Mtito hapo, somewhere Mtito, kuna njia anatokea Malindi kabisa, anasema ni 4 hours.
Anaingia na
4 hours drive to Malindi.
kutoka Nairobi mpaka Malindi, hakuna muuliza aje.
Yes. Ulifikaje? Sasa yeye akifika Malindi au imefika Malindi, hiyo njia kuna lazima siku yake ya kwanza ambayo alipitia. Ipo siku ya kwanza alipitia ambayo sasa hivi anaitumia ikiwa ni siku labda ya tatu ama ya nne. Lakini iko siku ya kwanza anaipitia, anaijua ile njia sasa hivi. Yeye na mimi sasa hivi sijapitia ile njia. Nikiambiwa niende itakuwa ni guesswork, lakini yeye yuko in a much better place to know wapi kwa kupitia, njia gani kwa kupitia, kwa nini kwenda hivi. Yani anaweza kukuelezea kuhusiana na njia hiyo. Kwa hiyo biashara yote hata kama ni ya kuku, ukifanya ukiungua mara ya kwanza, uko mahali pazuri zaidi kumshinda yule ambao hajaianza ile biashara.
Kweli kabisa.
Maanake next time ukiambiwa njoo ufanye hiyo biashara, wewe uko mahali pazuri zaidi pa kuifanya, utajua la kufanya na lile ambalo huwezi kulifanya. Chochote kile. Katika mapenzi pia uko mahali pazuri zaidi ukiwa umekuwa heartbroken. Unajua sasa mwanamume wa kumfuata ama mwanamke wa kumfuata, manake tayari pale mbeleni unajua mambo ambayo hayafai na yanayofaa kumshinda yule ambaye bado hajakuwa katika uhusiano.
Kweli kabisa.
So lazima sometimes upitie moto ndio uweze ku
Umepatiana mfano mzuri sana wa kuku.
Ndio.
Unakumbuka kabisa niliwekeza kuku na nilisoma lesson yangu kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Niliwekeza pale vifaranga karibu 1000.
Ndio.
Nikawa nimeweka marafiki nini na nini pale.
Ndio.
Nikajua hii biashara haitaki mtu mwingine kukusimamia.
Lazima uwe pale mwenyewe.
Lazima uwe pale wewe mwenyewe, wewe mwenyewe.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Manake nilikuwa natumana pesa chakula ya kuku, nikitumia gunia 2, wale wananunulia kuku gunia ngapi?
Ndio. Ndio. Moja.
Wanaweka ile gunia moja. Kuku wakawa wanachukua muda sana kukua, mpaka nikajiuliza kwani nini inaendelea?
Kukua. Ndio. Ndio.
By the time nilikuwa najua kwa kuku wangu wanateseka na hii ni biashara tayari imenikula pesa, nilirusha mkono nikamwambia zitakapokuwa Chinjeni mule, mimi sitaki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hata kabla niwaambie wachinje, tayari walikuwa wameanza kuwakula hata kama wako.
Yes.
Ili niuma sana.
Wewe ndio ulikuwa mfanya biashara na kina nani jamani? Rafiki yangu mmoja anaitwa Macb. Macb alisikia kwamba watu wengi wanaenda Narok kwenda kuinvest, kununua mbuzi, ng'ombe, kondoo na kadhalika. Ya akasema basi wacha mimi pia ninunue mbuzi zangu kabisa. Na akanunua mbuzi zake pale katika shamba fulani, akafanya biashara na wale wa Masai wa kule, wakasema sawa, tutakutunzia mbuzi zako. Akawa anaye mchungaji yule nambari moja anayempigia simu akiwasiliana kila siku, akimtumia hela, akimwambia mbuzi hizi zimezaa hivi na kadhalika, zimefika watu fulani na fulani. Yule aliyekuwa anamfanyia ile biashara pale Narok alifungua bucha kabisa.
Akawa sasa
Alifungua bucha yake kabisa, bucha yake akiwa anachinja mbuzi za Macb kabisa, akiuza kabisa.
Macb alipofika pale,
Anaambiwa mbuzi ziko hivi, anasema bana, mimi niliambiwa mbuzi huzaana sana. Katika mwaka alikuwa na zile hesabu zake, anajua fikra zake kwamba kama nimeanza na mbuzi 20 katika miezi mitatu minne mitano zitakuwa ziko ngapi?
fikra
Ana ile hesabu, anasema mbona hesabu yangu inaenda polepole sana ikilinganishwa na yule mwenzangu.
Kumbe zinachinjwa tu,
Zinachinjwa zikiuzwa kama nyama kabisa. Amefanya biashara ya ndugu yangu kuwa kichinjoni kabisa kwake yeye. Alipokuja kujua sasa hivi anajua kwamba lazima uwe pale.
uwe pale na ujione mbuzi wangu ndio hao.
Kwa hivyo wakati mwingine lazima uungue ndio uweze kupata hali halisi ya jambo lolote lile, ndio uweze kuamka tena. Ndio kauli ya siku, msikilizaji.